Mchezo haukuwa mrahisi sana, lakini ni mchezo mzuri na wamejitahidi, wamefanya vizuri. Kwa hiyo mimi na furaha kwa sababu nimefika na tumeshinda.
Mchezaji gani ambaye ulikuwa unatamani kumuona, umekuja uwanjani umemuona, umefurahi sana?
Mzungu, Rasta na wengineo.
Nilikunya kule kwenye moja kati ya posti ambazo nilikuwa nazifuatilia, wewe ni moja kati ya shabiki ambaye wa Chelsea. Chelsea na pamoja na Young Africans. Kwa nini Chelsea? Kwa nini Young Africans?
Kila mtu ana uchaguzi wake. Unajua hamna, lazima uangukie sehemu. Kama ambavyo mtu mwingine yeyote anashabikia kitu chochote, na mimi ndo nashabikia hizo.
Misimu mitatu Young Africans hawajachukua ubingwa. Mara ya mwisho nakumbuka Young Africans walichukua ubingwa ulikuwa mwaka gani?
Tutachukua tu. Wewe achana na hizo issue.
Utegemea ushindi mdogo.
Kwenye michezo huwezi kusema unategemea. Vitu vinaweza vikatokea na vikawa ndivyo sivyo, lakini la msingi ni kwamba tumeshinda, tunashukuru.
Kiburudani kidogo. Baada ya Dar es Salaam miaka 20 tunaenda Mwanza. Unawaambiaje mashabiki zako?
Mwanza nawakaribisha sana na natumaini kwa sababu kule kanda ya ziwa ndo kwetu. Nategemea watafanya mambo makubwa tufunike Dar es Salaam.
Dada, asante sana.
Karibu.
Uingiaji wa Carlinhos mlikuwa mnahofu naye sana, lakini ameingia na ametoa assist. Neno lolote?
Labda niseme kocha mara kwanza alikuwa anasema Carlinhos hayupo vizuri kwa dakika 90. Na kweli ameusoma mchezo na ameingia amecheza sasa vizuri. Kabisa alivyoingia kipindi cha pili alikuwa anapiga shoot on target. Kapiga kaingia shoot on target. Anapiga foul nzuri, anausoma mchezo vizuri. Umeona? Alivyoingia yeye namba alitoka Niyonzima. Tulijua kama alivyoingia yeye kwamba timu itakuwa imeflow, lakini hakuna. Timu alitoka Fei Toto, lakini timu ilibaki kabisa, aliunganisha na wenzie, akapiga kona zenye madhara, anapiga follow nzuri na timu kabisa ilikuwa na kasi.
Atoka Feitoto.
Umeona? Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, tumpe muda tu kama kocha anavyosema, atatusaidia hapo mbele.
Bado wachezaji wenu ambao mlikuwa nao msimu uliopita Kaseke na Nchimbi bado mmewakataa sana, kwa nini?
Yaani siku zote kama tuseme, lama msema kweli mpenzi wa Mungu. Yaani hatujakataa ila hawajawa fitness kama Kaseke. Kaseke ni mzoefu sana. Amecheza msimu wa mwaka jana, kacheza msimu mzima. Bado tu hajazoeana na wenzie. Umeona? Anapata mipira kaingia kipindi cha kwanza, umeona? Yaani anacheza, timu inacheza, namba 10 Niyonzima anaondoka. Yeye mbele anakaa pembeni kabisa. Apige cross nzuri kabisa, umeona? Ila tumpe muda tu Kaseke. Nadhani amejifunza leo Yanga anapotaka. Sisi Yanga tunataka hii Yanga hii ni ya sensa, nyumba hadi nyumba unasakwa. Yaani lazima usakwe upatikane. Mbeya City kapapaswa vizuri, umeona?
Leo hii nyinyi mashabiki inawezekana hamjui bado kapteni wenu ni nani. Alianza Kaseke, akaja Ninja, leo tena akaja Niyonzima. Kapteni wenu mnataka awe nani?
Yaani kwa kapteni hilo ni swala la timu na uongozi, ndio najua nani awe nani, na kocha ndio anapendekeza kapteni awe nani. Ataangalia anaifaa kuongoza wenzie ndio awe nani, awe kapteni. Umeona?
Ni alipopewa Kaseke bado mlijaji sana.
No. Hatujajaji wewe kama mashabiki wa Yanga kwa sababu kama Kaseke ni mzuri au sio? Lakini mechi ya kwanza Kaseke alivyoingia kipindi alivyocheza mechi ya kwanza, yani alikuwa ana hamasa na wenzie. Umeona Niyonzima alivyoingia, alikuwa na push team vizuri. Umeona? Yaani kapteni inabidi uwe una push na uchungu wa timu. Timu inavyo flow inabidi uwe unaumia sana. Kwa nini timu haisongi mbele? Sio kapteni unakaa kaa tu una delay, hapana. Lakini all the whole timu imeshinda. Safari tunataka ubingwa safari hii. Afe kipa afe beki. Safari hii lazima awe tuchukue ubingwa. Yanga oye!
Bana, mambo vipi?
Bwana, nashukuru sana kwa ushindi. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru kwa ushindi. Kama mna kumbukumbu waandishi, nakumbuka mechi iliyopita niliwaahidi, niliwaambia kwamba ule ni mchezo wa kwanza wana Yanga watulize pressure ya kwamba timu ilikuwa iko katika muunganiko, na hatimaye kile nilichokizungumza leo mwalimu nimeona amekifanyia kazi. Watu wengi walishangaa kuona Zawadi Mauya aliperform vizuri mechi ya kwanza, lakini leo hakuweza kupewa nafasi. Ina maana kuna baadhi ya vitu mwalimu ambavyo aliviona na ndio maana leo amevifanyia kazi. Niliwaahidi wana Yanga ya kwamba haya matokeo yatakuja kwa wingi, yani kwa maana wasiwe na pressure, timu ni kubwa sana. Yani kwanza sisi sifa zetu zote sisi mashabiki wapenzi na wanachama wa Yanga Afrika tunapenda kuzipeleka kwa mdhamini wetu mkuu GSM pamoja na SportPesa kwa kutusupport timu yetu. Na
Sawa sawa. Ushindi wa dakika za mwisho, goli lenu ni kuonesha kwamba dhahiri hampo fiti, kwa sababu Mbeya City imetoka kupigana na KCMC, lakini nyinyi mmeshinda dakika za mwisho. Nini ambacho kinafeli hapa?
Katika mpira hicho kitu usikizungumzie mpenzi Ndugu yangu kiongozi, iko hivi katika utaratibu wa mpira, mpira una matokeo matatu. Inaweza ikatokea sare, inaweza ikatokea ushindi mwembamba au ikatokea ushindi mkubwa. Mbeya City bado ni kama Tanzania Prison, ni timu ambayo iko pamoja muda mrefu. Yanga Afrika leo wachezaji wako katika muunganiko kwa mechi ya pili, na ndio maana unaona tumepata ushindi mwembamba. Si kana kwamba Yanga ni timu mbovu, Mbeya City ni timu bora zaidi, lakini isitoshe pia leo tumetumia uzoefu na ukubwa wa jina letu, tumeweza kudhihirisha kuwa sisi tukihitaji matokeo ya point 3 tutayapata kwa staili yoyote, kwa njia ya kufosi au njia ya kuattack muda wote katika goli la wenzetu.
Sawa, sasa mbio zinaanza rasmi. Na pointi 4, Simba na pointi 4.
Namaliza hiyo, namaliza hiyo. Katika swala la mbio kumalizika, yani ubingwa bado. Swala la ubingwa hatuwezi kulijaji sasa hivi kwa sababu hata ukimuuliza mshabiki wa biashara pia naye anakwambia na sisi tuna matumaini ya kuwa bingwa. Swala la ubingwa bado, taswira ya ubingwa itaonekana. Wenzetu walianza mechi ya kwanza kushinda, lakini hatimaye mechi ya pili wamesare. Sisi tulianza mechi ya kwanza kwa kusare, lakini mechi ya pili sisi tumeshinda. Kwa swala la ubingwa bado, lakini tunachokiamini Yanga Afrika msimu huu wa 2020 2021 bado inaendelea kusimamia kauli mbiu yangu ya kwamba Yanga Afrika itakuwa bingwa.